Serikali sasa inasema itaanzisha faini ya papo hapo kwa wanaovunja sheria za trafiki, huku Rais William Ruto akitangaza mpango wa kutumia kamera za trafiki kuwanasa wanaokiuka sheria barabarani kutoka mwezi Aprili mwaka huu. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto amesema hatua hizo zitapunguza ajali za barabarani kwa asilimia 70. Ripoti ya hivi punde ya barabara za kitaifa la kusimamia haki NCAJ imesema kwamba watu 5,000 walikufa kwenye ajali za barabarani mwaka uliopita, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya vifo 500 ikilinganishwa na mwaka wa 2024.
In 2025, a total of 5,000 road traffic deaths were reported 2025, compared to 4,448 in 2024, reflecting an increase of 261 fatalities. During the 2025 festive period alone, we recorded 415 deaths compared to 338 deaths in 2024 for the same festive season that represented an increase of 77 deaths or 23% increase.
And then we do the cameras and then the instant funds immediately, okay? Within, because I have seen the pilot have been done, all right? It was done. So, and very successful, and we will raise a lot of money. Yeah. So you'll have a lot of money, Chief Justice, when we just need to get the ministry to sort. So 70% of this big problem we are trying to solve here can be sorted out with just two interventions: instant fines and vehicle inspection. Things within our purview and our reach in months.